Na kaunti ya Kilifi ni mojawapo ya kaunti zilizokabiliwa na changamoto za ukosefu wa ajira, ukame na pia ufisadi katika miaka ya hivi karibuni. Je, uongozi mpya wa kaunti hii utafanikiwa kukabiliana na changamoto hizi? Ahmed Bahaj amezungumza na Gavana Gideon Mung'aro kuhusu changamoto za kaunti hiyo na hii hapa taarifa yake.
Naungana na gavana wa kaunti ya Kilifi aweze kutuelezea kinaga ubaga kuhusiana na sherehe hii ya leo pamoja na baadhi ya mambo ambayo yapo hivi sasa katika siasa na vile vile malengo yake katika kaunti ya Kilifi, kwa sababu ni mara ya kwanza kufanya mahojiano katika kituo hiki cha KTN tangu kuingia uongozini. Naam, bwana gavana, inakupatia hisia gani kwamba wewe umechagua deputy governor mwanamke na mapokezi yamekuwa very very positive?
Asante Bahaji. Nafikiri umuhimu wa leo ni kwamba sisi sote ni viongozi wa Kilifi, kwamba tuko mirengo tofauti ya kisiasa, tuko na maoni tofauti kisiasa, lakini ikifika wakati wa kukaa pamoja tunakaa. Hiyo ndio kitu moja muhimu watu wajifunze, kwamba mumeona kila mtu akitupa cheche zake, ni muhimu tuko kwa meza moja, na malengo yetu hasa ni kwamba kwenda mbele, kwamba tutashirikiana bila kujali hii tofauti za mirengo yetu, kulingana na wadhifa wetu ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu na wananchi, ili tutumikie watu wa Kilifi.
Hebu niambie hili nalo tutaliangazia vipi wakati wa uongozi wako?
Na tumesema lazima tuwe na mazungumzo na serikali ya kitaifa kuhusu Galana Kulalu. Ya, kwa sababu lazima tujue kama kaunti ya Kilifi ni asilimia ngapi ya chakula kinachokuzwa pale kitaweza kusaidia watu wa Kilifi. Hii ni muhimu sana kwa sababu mbeleni chakula ilikuwa chavunwa chaenda nje, halafu tukiwa na njaa ndio tuletewa chakula kile kile chetu kupewa tena. Tukasema lazima kuwe na mikablano wakati huu ya kwamba ni vipi tutaweza kuwa na usawa.
Upande huu wa pwani wanawake si sana kupewa nafasi za uongozi. Wewe katika kaunti yako umezingatia sana hilo, percentage kubwa hata ma chief of staff. Na je, ni kuwezesha tusema ni kumpatia mwanamke hivi sasa nafasi zaidi katika uongozi?
Mwanamke ni mtu wengine sawa na mtu wengine tu, wote wanawake wamesoma, wavulana wamesoma, wote wana uwezo sawa. Ndio maana naibu ni mama, mawaziri katika wale 10 watano ni wanawake, wanaume ni watano. Ukienda kwa chief officer pia tuko na wamama hapo.
Umetoka katika ziara nchi kadhaa huko Ulaya, sio nchi za kigeni, na kuna changamoto ambazo tunazo zimekupeleka kule. Je, hebu niambie tutapata ufafanuzi katika swala la afya na yale mengine?
Swala la afya tumeanza mazungumzo na serikali tofauti tofauti kupitia balozi zao, na ile muhimu hasa ambayo tunataka kufanya ni kuhakikisha kwamba tunakodisha vifaa vya hospitali, sababu nimeangalia, tukiangalia bajeti ya Kilifi, ile vifaa vyote ambavyo tunataka kununua kwa hospitali zetu, nikinunua tutaacha mambo mengi kuyatimiza, donda sugu la maji, kilimo na haya mambo yote. Na haya nataka kwamba tuwe naweza kuweka vifaa vile vya kukodi ama vile vifaa vya kuweka kwa hospitali. Si kazi yetu ni kununua vile yale madawa ambayo tunatumia nayo.
Serikali zilizopita Kilifi pia iliorodheshwa kwamba ni kaunti ambayo ingechunguzwa masuala ya ufisadi hapa na pale. Hili nalo wewe utalikabili vipi?
Na vile mtaona hii wiki, nimesema leo sitaki kusema hii wiki makateli tumewakalia mbaya sana, lakini hii wiki sitaki kutangaza sasa kwa sababu bado kuna uchunguzi polisi, kuna watu wanafuatilia.
Tunaambiwa kuna makatel.
Lakini kama mnataka kuongea mimi Jumanne, mtaona maafisa ngapi tumeshika kwa sababu ya wizi wa pesa za umma.
Jumatatu tunajua kinachojiri, sio? Watu waende kazini, watu waende maandamano.
Najua kila mtu wa Kenya hii ana uhuru wa kufanya anafanya, na hata ukisema waende, wale ambao wanataka kuunga mkono kwa sababu ni mrengo wao wanaunga mkono wataenda maandamano. Kwa hivyo ukisema watu waende kazini, waende maandamano, raia wenyewe wana uamuzi, na umesikia raia uamuzi wao vile wanasema, na wanajua wanataka nini. Kwa hivyo mimi nafikiri muhimu ni kwamba je, ni kweli tuko na matatizo? Yes, tuko nayo. Ni kweli kwamba gharama maisha iko juu? Ndio, gharama maisha iko juu. Ni mbinu gani tutafanya kuanzia kwa county level mpaka kwa kitaifa kutatua tatizo hili ili mwananchi apate nafuu ya bei ya vitu, kupata huduma.
Okay. Kwa hivyo tuweze kusema kwamba wewe hujakuwa katika kile kikundi cha usaliti, bado uko na msimamo na baba Raila Odinga.
Mimi najua niko ODM, hata kama unioni maandamano ama wapi, lakini chama changu ni nini? Ni ODM. Na mimi ni gavana wa Kilifi, isipokuwa ni na majukumu tofauti sasa. Yeah? Kwa hivyo mara nyingine kama uniona maandamano usitue kama ule mheshimiwa alikuwa anasema wengine haonekani hapa, haonekani hapa, kwa sababu jukumu langu kubwa sasa ni kutumikia watu wa Kilifi.
Na unazungumziaje haswa nafasi ya mwanamke katika uongozi?
Ni kama nilivyosema, wanawake na wanaume wana uwezo sawa, Ni pengine nafasi watu hawajapewa, kila na uwezo sawa. Mimi deputy anajua kama siko yeye anachapa kazi tu. Ile umesikia hapa inaambiwa sijui naibu wa zamani alikuwa hana kazi kwa sababu watu walikuwa hawafanyi kazi.
Marehemu Bob Marley aliimba wakati huo akisema kwamba watu wenye rangi tofauti lakini wote ni ndugu moja. Na hapa leo Kilifi, kutoka kwa hawa viongozi tumeona misimamo tofauti, lakini bado ni watu kutoka eneo moja, kaunti moja na mkoa mmoja wa Pwani. Mimi naitwa Ahmed Bahajj nikiripotia KTN News, naregesha studio.
Namna kamati ya elimu katika bunge.